Haya, kumekucha na tuna taarifa mpya kama kawaida ambazo zinakuwa zinakufikia sasa, ili wewe unazifikiwa nazo kila siku na kila wakati. Jiunge kwa kusubscribe, baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele, halafu taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Kabla sijasonga mbele, wacha nikukumbushe kidogo siku kadhaa ama kama majuma mawili yaliyopita, kama sio juma moja, alizungumza makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela. Wacha nikukumbushe hapa alichokizungumza juma moja lililopita.
Kama ilivyo ada, klabu ya Young Africans imeweza kuahidi donge nono sana wachezaji wake kwamba iwapo kama tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho ambao nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunashinda, basi moja kwa moja watapata donge nono ambalo kwa kweli tunaweza kusema kwamba ni la aina yake katika historia ya klabu ya Young Africans katika siku za karibuni. Kwa hiyo hii imezidi kuongeza chachu kwa wachezaji wetu ambao kila mmoja ameahidi kuhakikisha kwamba watafanya vizuri. Tunashukuru Captain Shishimbi ambaye amesema kwamba kesho atahakikisha kwamba anaongoza msafara wa wachezaji wote kuhakikisha kwamba yeye amebeba dhamana ya wachezaji kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Lakini si hilo tu, bali pia strikers wetu wameahidi makubwa kwamba watafanya vizuri katika siku ya kesho. Kwa hiyo ningependa kuwatoa wasiwasi wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba dhamana iliyotupatia ni kubwa na tunaelewa hilo na hatutawasononesha. Tunapenda tuahidi kwamba tutafanya kazi.
Haya, huyo ni Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Nimejaribu tu kukukumbusha juma moja lililopita wakati wakiwa pale Gaborone, nazungumzia nchini Botswana, walipokwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers na wakaweza kuwaondoa katika hatua hiyo ya awali kabisa kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Taarifa ambazo zipo ni kwamba donge hilo nono ambalo walitoa ahadi viongozi ama uongozi wa klabu hiyo hawajapata wachezaji mpaka hivi sasa, na taarifa ambazo zinadaiwa kwamba waliahidiwa kupewa kiasi cha shilingi milioni 50 kila mmoja ambazo zinaonekana sasa zimezua gumzo ndani ya Yanga, na hiyo imeelezwa kuwa uongozi wa klabu hiyo ya Yanga bado hawajawalipa fedha wachezaji wake ambao ni shilingi milioni 50 za Kitanzania. Yanga waliweza kuahidiwa fedha hizo baada ya kuitupa nje Township Rollers kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa aggregate ya mabao 2-1, na taarifa ambazo zimeelezwa kuwa wachezaji hao hawajui mpaka sasa uongozi umekwama wapi juu ya fedha hizo ambazo waliweza kuahidiwa. Fedha hizo ambazo ziliahidiwa kuwa zitakuwa sehemu ya motisha kwa wachezaji hao ili kuweza kuwafanya wazidi kuwa vyema katika michuano hii ya kimataifa ambayo Yanga inaendelea. Na hivi sasa Yanga ipo katika maandalizi ya kuweza kuelekea ama kwenye kujiandaa na mchezo dhidi ya Zesco United ya Zambia, ambapo wataanzia kwenye dimba la taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa uongozi walisema kwamba wale wachezaji wote ambao waliambatana na kikosi mpaka pale nchini Botswana ama waliokuwa kwenye kikosi cha Yanga nchini Botswana dhidi ya Township Rollers, basi wangepewa chochote kitu ama watawapa chochote kitu kwa ajili ya wao kuweza kuendelea kuwapa motisha na kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano hii ama kwenye michezo mingine ambayo timu hiyo itakuwa inashiriki. Voice Kitaa TV tunafuatilia hili kuweza kufahamu pia ama kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea ama kitu gani ambacho pia kimeweza kutokea. Tutakufahamisha pia kadri ambavyo tutakuwa tunazipata hizi updates, lakini kwa sasa ni hicho ambacho kinazungumzwa ama taarifa hizo ambazo zipo kutokea mitaa Twiga na Jangwani, na endapo watakuwa wamepewa ama kwa chochote ambacho kitakuwa kimetokea, basi tutahakikisha kwamba tumefuatilia na kukuletea uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea, ili uwe miongoni mwa watu ambao wanaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Nikwambie kwamba ujiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Asante na heshima kwa wewe ambaye unanifuatilia na unaniamini kupitia hapo Voice Kitaa TV, na kutakia wakati mwema.